Kwa hiyo kama kawaida leo nilikuwa nataka nifanye somo kuhusiana na the mark of the beast. Tunasema the mark of the beast au tunasema ni kwa Kiswahili tunasema alama ya mnyama. Kama nilivyokuwa naongea kwenye video iliyopita kwamba kuna maendeleo makubwa kwenye huu unabii ambapo kila siku kuanzia wazee wetu mpaka sisi tumekuwa tukiongelea hilo swala kwamba alama ya mnyama ni kompyuta yenye ukubwa wa punje ya mchele ambao utawekewa chini ya ngozi yako kwenye mkono wa kuume au wa kushoto au kwenye paji lako la uso, na kwa kutumia hiyo utakuwa na uwezo wa kuuza, kununua, taarifa zako za kibenki, taarifa zako za kibiashara, taarifa zako za kodi, kulipa kodi, haya mambo ya TIN number, sijui control number, sijui mambo ya NIDA, mambo ya bima ya afya, mambo ya maendeleo yako, kulipa ada za watoto wako, taarifa za biashara yako, zote zitakuwa kwenye hiyo kompyuta ndogo, na wataitumia hiyo kukuwekea vigezo wewe. Wewe usipokuwa, tunasema kwamba usipokuwa mwananchi bora, unaona, kwa sababu sasa hivi tunasema kwa mfano kama mtu ukivunja sheria wanakupeleka mahakamani, lakini hicho kipindi kitakapofika ambapo kila mtu atakuwa na hiyo alama ya mnyama ambayo ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele, wataitumia hiyo kukuwekea maksi. Kwa hiyo utapata huduma za serikali kulingana na maksi utakazozipata mwisho wa mwezi. Hiyo kwa Kiingereza tunaita credit score system. Hapo ndio inakuja ile swala hautaweza kuuza wala kununua isipokuwa una alama ya mnyama, ambayo alama ya mnyama kama nilivyosema ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo utawekewa chini ya ngozi yako au kwenye paji la uso, na utawekewa kwa sababu mbalimbali. Sababu nyingine zitakuwa za kiafya. Kwa mfano ile alama ya mnyama ambayo mtu maarufu anaitwa Elon Musk anatengeneza na hii kampuni lake linaitwa Neuralink, ambayo hiyo Neuralink, neuro ni ubongo, link anaunganisha ubongo wako na kompyuta, ndio maana inaitwa Neuralink. Kwa hiyo Elon Musk anasema kwa watu wale wenye visukari, wenye pressure, wenye magonjwa mbalimbali sugu, anakuwekea tu kompyuta kwenye ule ubongo. Kwa mfano kama unapokuwa na kisukari, kisukari ni pale mwili wako unaposhindwa kuzalisha kongosho ya kutosha ili kumeng'enya chakula. Kwa hiyo sukari inajaa kwenye mwili wako, na swala la kuzalisha kongosho huwa ni swala la ubongo. Kwa hiyo ile sehemu ya ubongo iliyoharibika, yeye ataiunganisha na kompyuta. Tumeshafika huko. Na hili swala la huu ugonjwa wa corona ndio basi kabisa. Hili swala la ugonjwa wa corona lilikuwa ni linapelekea, linatengeneza njia kwa alama ya mnyama. Mabenki yote itakuwa ni hivyo. Ndio maana sasa hivi unapoenda kufungua account benki, wanataka alama zako za vidole kwa kupitia namba ya NIDA. Usipokuwa na namba ya NIDA hufungui account yako. Kwa hiyo watakuwa wanaweza kujua huko baadaye nani ni nani, unakaa wapi, wewe ni nani, cheti chako cha kuzaliwa nini na nini, umetoa hela kiasi gani, na watakuwa na uwezo wa kuzuia kwamba mtu hutaki kutoa zaidi ya kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo ndio alama ya mnyama. Nilikuwa na video hapa, ngoja ni watu wanaongea Kiingereza lakini nitakuwa na tafsiri kwa Kiswahili. Hii hapa.
Because it is digital, Facebook transferred into something called Metaverse.
There we go. That's what I was going.
This is where we're going. People have learned about something called the Great Reset. You have to understand now that everything is digital, and if everything is digital, as Corey said, when it comes to now, on to your point, they can
Kwa hiyo anakuambia kila kitu sasa hivi kinaenda digital. Hela zinaenda digital. Hata dola ya Marekani inataka kuwa digital. Naira ya Nigeria inataka kuwa digital. Rand ya South Africa inataka kuwa digital. Yuani ya China imekuwa digital tayari, na mataifa mengine mbali mbali yatafuata. Unaona? Kwa nini pesa zinakuwa digital? Pesa zinakuwa digital ili ziweze kukaa kwenye hiyo kompyuta. Kwenye kompyuta huwezi ukatunza hela za makaratasi. Hela zinakuwa ni namba tu unasoma kwenye kompyuta. Unaona?
shut it down at a certain point.
They can delete your riches like this.
But the smart people have
Wanakwambia kwa hiyo usipotaka kuendana na matakwa ya huyu mnyama wanaweza wakaifunga. Unaona? Hapo ndipo tunasema hapo ndipo ziki kuu itaanza. Kwa wale ambao hatutataka kuendana na huu mfumo wa mnyama, kula kwetu na kunywa kwetu tutamtegemea aliye juu ambaye ni Yahweh Hashem Yahushua.
Pull out as much as possible, get as many physical assets as possible, land, gold, and all that now.
I understand now. I get you.
Because it's going to get to a point to where if they don't like what you're saying, Brother Corey, if you don't take the poison, the next thing right now in the middle and before is the chip. The
Kwa hiyo wanakwambia watakuwa wana uwezo wa hata wa nini? Wa kucontrol. Kama wewe hutaki kuchukua chanjo, hautapata hela kwenye kompyuta yako ndogo. Hautaki kufanya mambo fulani katika jamii, wanaweza wakaifunga tu ile chip yako au wakakuulia mbali, kwa sababu ile chip pia ina sumu. Unaona? Unaweza kufanya lolote. Kwa hiyo huu mfumo unalenga kuwa na control kwa watu. Wewe usiwe na maamuzi tena, mimi nataka kufanya hivi, nataka kufanya biashara hii. Unaona?
RFID chip. I need y'all to, y'all got to listen, man.
Hold on, man, because this is important. I really want y'all to know what's coming.
Extremely.
It ain't just the patch.
Right. Which is definitely, that's the next point. After this,
It ain't gonna be patches all over the garbage can.
that's a fact.
After a while, they are about to have you, like you walking your babies up there to get.
Yes. That's a fact.
This is what you're doing to your babies when you go get the. This is what you're doing to your baby. When you take your babies, because now they saying bring the kids. At first they wasn't saying bring the kids.
Yes.
Now they saying bring the kids. When you bring your kids up there to get that goddamn it put up in them, that's what you just did to your child.
So are you saying that they basically, if you don't get it, if you don't show verification that you have it, they're gonna be able to basically freeze your accounts?
Go ahead. Mm-hmm. They're already doing it.
Well, I
Yeah, that's what
To
was just gonna say,
I
some people, they're already doing it.
they do that for child support.
But they're also doing right. They're timing. The longer we wait, the more they will have control. That's my point. The longer we wait, the more they'll be able to manipulate. Right now, it's decentralized. Right now, you can move it how you want to. Right now, you can do whatever you want to with Bitcoin for the most part, but they are having their way with infiltrating it and having control over it the same way they did with the Rockefellers, with the De Beers, with the DuPonts, with the Rothschilds when it comes to the Federal Reserve. You have to understand where this goes. If you have a way to become free and your master is right here and he literally gets richer depending on how broke we are, healthier depending on how sick we are, smarter depending on how dumb we are, then what you're doing is it's a conflict of interest.
Right.
It's a conflict. Hold on, wait a minute. You taking money out of my pot by you going to get your own over there without a need to be around me. That's not cool. So they have to find a way to stop that. That's my point. And they have, and they will. And the longer we wait, it is going to become more advanced. When it comes to the RFID chip, I just say this point. RFID chip, just type it in the chat. Make sure you look it up later.
Unaona RFID chip. Unaona amekwambia kana ukubwa wa punje ya mchele. Kwa hiyo haya mambo yanakuja brother. Unaona? Kwa hiyo tuendelee na Ufunuo wa Yohana, sababu hicho ndo kitabu cha mwisho kwenye Biblia na kina mambo mazito. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa kuanzia 16 anakuambia, and he causes all both small, great, rich and poor, free and bond, akawafanya wote wakubwa kwa wadogo, maskini kwa matajiri. Unaona? To receive a mark in their right hand or in their forehead, kupokea alama ya mnyama kwenye mkono wao wa kulia au kwenye paji la uso wao. Na hapa hawa jamaa wakiendelea kuongea watakutolea mfano wa Sweden. Wameshaanza na nchi ya Sweden. Sasa hivi Sweden kila mtu asilimia kama 90 hivi wana hii microchip au hii kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele. Huko Sweden, yani wewe maisha yako hayawezi yakawa rahisi usipokuwa na hii, kwa sababu unaitumia kufungulia mlango. Wenzetu kule wana milango ya kielektroniki, unaweka tu mkono wako pale tiri. Ukienda kwenye makampuni mbalimbali wameweka pale vitu, unaskani mkono wako. Unaskani pale mkono wako, mlango unafunguka kama unavyoona kwenye movie. Milango ya makampuni inafunguka namna hii, unaskani mkono wako pale kila sehemu. Kwa hiyo ni miundombinu itakuwepo hapa kwenye jamii. Ndio sawa na sasa hivi usipokuwa na M-Pesa hapa dunia utaishi maisha magumu. Usipokuwa na M-Pesa, usipokuwa na benki account, hauwezi kuishi. Usipokuwa na simu, mfano mwingine mzuri, usipokuwa na simu hauishi vizuri.
Utaishi, lakini maisha yako yatakuwa shida. Na baadaye huko miundombinu hii itakuwepo kila sehemu. Kwa hiyo wewe utakuwa katika jamii, lakini utakuwa umetengwa na jamii usipoichukua hii kitu. Ndio maana wanasema kwamba hauwezi kuuza wala kununua usipokuwa na alama ya mnyama, kwa sababu kila sehemu kutakuwa na hii miundombinu. Ukienda hospitali hawatakuwa wanaingiza kompyuta pale kuangalia taarifa zako, unaskani tu. Ndio maana ya chanjo ya kirusi cha corona. Ile ilikuwa ni utangulizi. Ndio maana walikuwa wanakuambia usipokuwa na ile passport kwamba umechanjwa, kuna sehemu nyingine huendi. Usipokuwa na maski, zile maski za corona, usipokuwa na passport, usipokuwa na maski, au usipofanya nini, usipo sanitize. Kwa hiyo walikuwa wanakucondition kwa hili swala linalokuja, au tunasema kwamba walikuwa wanafanya majaribio ya swala linalokuja. Unaona? Kwa hiyo unasema kwamba hiyo ilikuwa ni utangulizi, au wazungu wanakuambia kwamba a prelude for things to come, kwa vitu vinavyokuja. Unaona? Kwa hiyo nitarudia tena, anakwambia Ufunuo wa Yohana 13:16 anakwambia ni he causes all both small and great, rich and poor, free and bond to receive a mark in the right hand or in their forehead. Kwa nini? Kwambia kwa sababu and that no man might buy or sell. Kwa hiyo hutaweza kufanya biashara yoyote katika jamii usipokuwa na alama ya mnyama. Ndio maana wanasema the mark of the beast. Na huu mfumo wote wa pesa hapa duniani tunauita the beast system. Ndio maana huwezi sasa hivi huwezi kuishi vizuri usipokuwa na nani, usipokuwa na simu. Huko Ulaya huwezi kuishi vizuri usipokuwa na magari. Kwa hiyo huu ni mfumo wa mnyama. Mfumo wa mnyama utakuwa na alama yake ili uweze wewe kutembea vizuri kwenye huu mfumo, kuishi vizuri kwenye huu mfumo, lazima uwe na alama yake. Wanakumaki, ndio maana inaitwa mark, alama, kwamba wewe ni mwenzetu, wewe unaendana na matakwa yetu ya kishetani, ambaye huyu hapa hatuongelei mpinga Kristo, kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba hii alama ya mnyama italetwa na mpinga Kristo. Mpinga Kristo amekwisha kuja toka kipindi cha Yahawashai, na Biblia inakwambia wapinga Kristo ni wengi, ambayo ni taifa la nani? Taifa la Esau, Edom, au kwa hivyo leo wanaojiita watu weupe, watoto wa Esau, kwa sababu ndio wanaotawala hii dunia. Ukienda kusoma kwenye Ayubu 9:24 anakwambia dunia imepewa mikononi mwa waovu ambao ni watoto wa Esau. Biblia inasema dunia imepewa mikononi mwa waovu, inamaanisha wanaotawala kwa sasa hivi hao ndio waovu kulingana na Biblia. Unaona, huyo ndio mnyama, hao ndio wapinga Kristo. Na unaposema mpinga Kristo unamaanisha kuwa kinyume na wana wa Israeli. Unaona? Na watoto wa Esau au kwa hivi leo wanaojiita wazungu wamekuwa kinyume na wana wa Israeli katika mambo yote. Na ndio maana walituchukua wakatupeleka utumwani. Ndio maana mpaka leo wanaendelea kututenga, kututesa na kutuibia rasilimali zetu kwa sababu wako kinyume na sisi. Unaona? Hiyo haikutosha, wakajiita wao ndo wana wa Israeli. Wakamchora Mungu kuwa ni mweupe na mwanawe pekee kuwa mweupe, malaika kuwa weupe. Hiyo ni kwenda kinyume na nini na wateule. Hiyo ndio maana ya mpinga Kristo. Kwa hiyo hawa jamaa watakuja na mfumo wao ambao wanataka maisha yaweje hapa duniani, kwa sababu washajifanya wao ndio miungu. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha nini, ngoja tuende kwenye kitabu cha Thesalonia, ndo atakwambia vizuri kuhusiana na hawa jamaa wanafikiria nini. Kitabu cha Thesalonia 2:2 anakwambia, basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha mioyo yenu, wala msisitushe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Unaona kwamba unaambiwa kwamba siku ya Bwana, siku ya Bwana, watu wanakuja na tarehe zao. Siku ya Bwana haiwezi kaja pasipo alama ya mnyama kufanya kuwa ni kitu cha lazima hapa duniani, na hapo ndipo dhiki kuu itakuja. Na kuna wengine wanakuambia kwamba tutanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Hamna. Unatakiwa kwanza imani yako ifanye nini? Imani yako ijaribiwe kwenye dhiki kuu. Hiyo imeandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana 3:10 kwamba subira yako ndio itakufanya uokolewe. Unaona? Kwa hiyo imani yako itajaribiwa, imani yako ikijaribiwa ndipo utaokoka.
Kwa ndio maana hapa nakwambia kwamba mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwake ule ukengeufu ukafunuliwa yule mtu wa kuasi ambaye ni Esau. Unaona? Amekuja Esau anakwambia na Biblia imepitwa na wakati. Huyo ndo mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kila anachoshika kinaharibika. Unaona sasa hivi duniani mvua hazinyeshi, miti imeisha. Kila sehemu amewafundisha watu kukata miti. Kwa Kiingereza tunaita deforestation. Ndio maana sasa hivi kuna mafuriko kila sehemu. Leo nilikuwa naangalia kuna channel fulani huko YouTube. Mambo yanayoendelea huko South Africa ni mambo mazito sana. Ni mafuriko kwa kwenda mbele. Huko Ulaya mafuriko. Hapa Tanzania tu ndio sijaona mafuriko, lakini nchi nyingine zote mpaka Saudi Arabia ni jangwa, lakini kuna mafuriko. Lile jangwa linataka kuzama sasa hivi kwa sababu ya kubadilika kwa tabia ya nchi toka jamaa aanze kutawala ambaye ni Esau Edom, ambapo Biblia inakwambia tena, tumerudi kwa Ayubu 9:24, dunia imepewa mikononi mwa waovu. Nikwambia mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana hizi isipokuwa kwanza ule ukengeufu ukafunuliwa, yule mtu wa kuasi. Kwa hiyo ukienda huko nyuma toka Ukristo uanze, hawajawahi kukuambia yule muovu ni nani. Wanakuambia watu ni mpinga Kristo atakuja kutawala dunia. Hawaja kuambia kwamba Esau Edom ambao wanajiita watu weupe ndio waovu, na hawa ndio wanaenda kinyume na kila kitu kinachoitwa kitakatifu, na hawa ndio wanao wamesimama kuiharibu dunia. Toka waanze kutawala, kila mtu sasa hivi anataka kubadilika kuwa shoga. Toka waanze kutawala sasa hivi majumbani hakuna amani. Toka waanze kutawala sasa hivi watu wamejifunza kuwa na viburi. Toka waanze kutawala sasa hivi swala la kuua limekuwa ni kitu cha kawaida. Na ninaongelea swala la utoaji wa mimba kwa sababu huko ni kuua. Amewafundisha watu na kuwajaza upepo kwamba kutoa mimba sio kuua. Toka aanze kutawala kumekuwa na mmomonyoko wa maadili. Sasa hivi mtoto wako mwenyewe si wako tena. Kwa nini? Kwa sababu Esau anakulelea mtoto kupitia internet na kupitia movie. Mtoto anapoangalia movie anajifunza kule maadili fulani. Kwa hiyo huyu ndio mkengeufu, na huyu mkengeufu amefunuliwa pale Mungu alipotuma mitume na manabii wake kuwa wanahubiri njia panda na kwenye internet. Wana wa Israeli walipoanza kuamka, unaona, sababu siku zote Mungu huwa anasema na wana wa Israeli, Mungu anasema na wana wa Israeli na akamfunua yule mkengeufu. Kwa hiyo Biblia inapokuambia atakapofunuliwa huyu mkengeufu, wakati ule ule anafunuliwa ndio ataleta na hii alama ya mnyama, ataanzisha na huu mfumo wa mnyama, kwa sababu yeye ndio mnyama. Unaona, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi kwamba mwanadamu asiyetaka kufuata matakwa ya Mungu anafananishwa na mnyama. Ndio maana hata huko nje duniani ukiwa unafanya mambo ambayo hayastahili, watu wanasema hii jamani kama mnyama huyo, hasikii wala haelewi. Au wengine unakuta mama wengine ukimkosea kabisa na alafu hutaki kuelewa, anakuambia wewe ni mnyama gani? Mbona hauelewi? Au moja kwa moja kabisa nakuita wewe ni mbwa. Hiyo pia ipo kwenye Biblia, ndio maana anaitwa alama ya mnyama. Huyu mnyama ni nani? Huyu mnyama ni Esau, au tunasema ni taifa la watu. Anakwambia yule mpingamizi. Hapo sasa unapata neno mpinga Kristo, unapata mpingamizi, mpinga Kristo, au wazungu wanakwambia the Antichrist. Unaona, mpingamizi anapingana na nini? Anapingana na kila kitu kilicho kitakatifu. Hapa yuko anakwambia kwamba ndoa za jinsia moja ni sahihi. Hapo anakwambia kwamba wanawake kwa wanawake kuoana ni sahihi. Au kuna nchi fulani sijui ni Canada huko Canada au wapi, nchi hizi za magharibi wameruhusu wewe unaweza ukaamua kufunga ndoa na mbwa na watu kabisa wakahudhuria kwenye nani yako. Na haya mambo anayafanya kidogo kidogo mpaka inafikia sehemu unaona haya mambo ni kawaida. Ni sawa na wewe ukiwa unasikia mtu kila siku anaongelea kitu fulani, anaongelea kitu fulani. Mwisho wa siku mwanzo utakuwa unakiona hiki kitu mbona hiki kitu anachokiongea huyu jamaa si sahihi. Lakini akiendelea kukiongea kwa mwaka mzima, utakuwa na wewe ushazoea. Mfano mzuri, ukiishi na watu wanaotukana sana matusi ya ndani, mwanzo utakuwa unachukia, unasema jamaa wanatukana, lakini ukiendelea kukaa nao miaka miwili, shangaa na wewe umeanza polepole unatukana na wewe. Ndio wazungu wanavyofanya, au waovu, ndio maana wanaitwa waovu. Unaona? Wanafanya research mbalimbali kuhusiana na vitu gani watu wanapenda. Unaona? Unajua kuna vitu viovu lakini ni vitamu. Watu wanavipenda. Kwa hiyo wao wanafanya uchunguzi, wanasema tukiwaletea hiki kitu kwa muda gani watakuwa wamekikubali.
Mfano ikiwepo kwa haki sawa, kumfanya mwanamke na mwanaume kuwa sawa, hicho ni kitu ambacho wanawake wanakifurahia, lakini si sahihi. Sio kila kitu ambacho kinaonekana ni sahihi machoni pako na ni kizuri, ni cha kupendeza, ni sahihi kulingana na Biblia. Ona hao wanakuambia kwamba hilo ni agano la kale, wakati agano jipya kwenye Wakorinto wa kwanza 10 pale Paulo amekwambia kwamba kichwa cha nyumba ni mwanaume. Hiyo inamaanisha kwamba hakuna haki sawa. Na vile vile amekwambia kwamba mwanaume asivae mavazi ya mwanamke na mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Ndio ukienda nyuma hapa Afrika, hapo nyuma mwanzo, kumuona mwanamke amevaa suruali ilikuwa ni kitu cha ajabu. Wanapita mtaani watu wanamzomea, lakini wakaongezeka, akawa mmoja mtaani, akawa wawili, akawa watatu, sasa hivi ni kila mtu. Mpaka imefika sehemu inakuwa ni ngumu kuonya hata kama ni mtoto wako akivaa suruali, kwa sababu kila mtu anavaa, mpaka mama yake anavaa. Mama yako umemkuta akivaa suruali, bibi yako umemkuta akivaa suruali, mama yako mwenyewe anavaa suruali. Sasa ukimwambia mtoto wako kwamba hutakiwi kuvaa suruali, hata kuelewa. Unaona? Huyu ni mpingamizi. Ndio maana Biblia inakwambia, turudi kwenye Wathesalonike wa pili 2:4, anakwambia yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake. Ndio maana hakuna watu wana viburi kama wazungu. Ajiinuae nafsi yake juu ya kiitwacho Mungu. Ndio maana amekuja akachola Mungu ni mweupe, akamchola Yesu ni mweupe, akachola malaika ni weupe. Unaona? Ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kaketi katika hekalu la Mungu pale Israeli. Ameketi pale kwa sababu hekalu la Mungu hapa Israeli, ameketi pale Israeli. Unaona, akijionyesha nafsi yake kwamba yeye ni Mungu, kwamba yeye ndiyo mwana wa Mungu, yeye ndiyo mwana wa Israeli. Anakwambia, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi niliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Kwa hiyo huu wakati ndio amefunuliwa. Naenda huko mataifa mengine kama China, mataifa mengine kama Urusi na mataifa ya Mashariki ya Kati. Sasa hivi wameshaanza kujua kwamba Marekani ndio msababishi wa nini? Wa mambo yote mabaya hapa duniani yaliyotokea. Mpaka Afande Sele naye akaimba nyimbo yake bila Marekani. Kwa hiyo sasa hivi mpaka yule mtu wa kawaida mtaani ambaye ameishia form 4 la 7 ameanza kujua bwana Marekani hawa jamaa hawako sahihi. Kwa hiyo ni kutimia kwa Wathesalonike wa pili 2. Ukiona sasa yule mkengeufu, yule mwana wa kuasi amefunuliwa, ambaye ndio mpinga Kristo sasa. Kwa hiyo hapo umeshaelewa kwamba mpinga Kristo sio mtu mmoja, mpinga Kristo ni taifa la watu. Kuna watu kabisa Mungu aliwaumba wawe kinyume na matakwa yake. Sasa hapo sijajua kama utaweza kuelewa hapo. Hapo tunarudi kwenye kitabu cha Isaya wa 45:7. Anakuambia kwamba Mungu anafanya mambo yote. Ngoja twende tukaangalie. Isaya 45:7. Anakuambia mimi naiumba nuru na huhuruku giza, mimi nafanya thuruhu. Kwa hiyo ukuta sehemu, kwa mfano kama Tanzania kuna amani, anasema amani hii tumshukuru Nyerere. Sasa Biblia inakwambia Mungu ndio anafanya suluhu. Yale maarifa aliyokuwa nayo Nyerere Mungu ndio amempa. Unaona? Anakwambia na kuhuruku ubaya. Kuhuruku ni kutengeneza. Ukuta sehemu kuna mabaya, kwa mfano kule Ukraine, huyo ni Mungu. Unaona? Ameweka mawazo kwenye vichwa vya hawa watawala wa dunia, wakasema tunaenda kwenye vita Ukraine. Ule ndio ubaya, machafuko. Kwambia mimi ni Bwana niyatendaye haya yote. Kwa mambo yote hapa duniani, hata Esau kwenda katika pande kune za dunia kufanya machafuko yote haya anayofanya. Tunaongelea Marekani hapa, ambaye Marekani ndio taifa kubwa katika utawala wa Esau. Marekani ameenda katika pande kune za dunia akimtwanga kila mtu ambaye hataki kukubaliana na matakwa yake. Na kumfanya kila mtu awe ni demokrasia. Na ile demokrasia, wakati demokrasia inafanya mabaya mengi kuliko mazuri. Kuna mtu nilimsikia anasema hivyo. Kwa sababu kama Marekani wakitaka rasilimali sehemu fulani, na nyie mna kiongozi ambaye ni imara, hataki wazichukue zile rasilimali, Wanachokifanya ni wataanzisha chama kingine, watakipa pesa na kupitia, ili tunasema kupitia demokrasia, ili tunasema ni kampeni na mambo kama hayo, unaona machafuko pale yatatokea. Watachokifanya ni watawapa silaha, kwa sababu kile chama ambacho kipo madarakani ndio serikali yenyewe. Kile chama pinzani watakipa silaha na kukiambia, bwana, nyinyi mmegandamizwa kwa muda mrefu. Kienda kama Libya, ni kweli yule jamaa alikaa madarakani muda mrefu, unaona, lakini watu wa Libya walikuwa wanaishi maisha mazuri. Unaona, wewe unataka nini? Maisha mazuri, unalipwa, haufanyi kazi, unalipwa mwisho wa mwezi. Maisha hayawezi kuwa mazuri zaidi ya hapo. Na watu wote kwenye nchi hatuwezi tukawa marais, tuseme kama tumtoe huyu, akija mwingine tutamtoa, akija mwingine. Kwa hiyo wakaenda Libya pale washawishi wale wapinzani wa Gaddafi kwamba nyie bwana mmegandamizwa hapa. Na wale jamaa wasivyokuwa na akili hawakuuliza tumegandamizwaje, na wangewajibu tu kwa sababu hakuna demokrasia. Wangewauliza tena kusudi la demokrasia ni tuishi maisha mazuri, maisha mazuri tunayo tayari. Kwa hiyo hiyo demokrasia mnayoongea nyinyi ni ya nini? Hawakuwa na huo upeo kwa sababu ya tamaa ya pesa. Kila mtu anataka awe kiongozi. Huenda walikuwa wanamuonea wivu Gaddafi kuwa kiongozi kwa muda mrefu vile na kuongoza taifa lake vizuri. Kwa hiyo wale jamaa wakapewa silaha, wakaanzisha mapinduzi kwenye nchi yao, na wakaita mataifa ya Ulaya yaje yawasaidie kuweka demokrasia kwenye nchi. Angalia sasa hivi Libya ipo. Watu sasa hivi hawana maisha kule Libya, wamekuwa maskini zaidi ya Tanzania, wakati Libya ilikuwa ni nchi yenye maisha mazuri, yenye uchumi mkubwa kuzidi hata South Africa, walikuwa wamewazidi. Huyo ni nani? Huyo ni Esau. Unaona? Kwa hiyo haya mambo yote Mungu anafanya. Kwa hiyo twende tukaone, sababu mtu anaweza kusema wewe unasemaje kwamba Mungu aliwaumba waovu? Tumeshaona Mungu anafanya mambo yote. Twende tukaone kwenye Zaburi tuthibitishe zaidi. Zaburi ya 58. Zaburi ya 58 anakwambia wasio haki. Wasio haki ni kina nani? Mtoto wa Esau. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ayubu ya 9:24, Biblia inakwambia dunia imepewa mikononi mwa wasio haki au mikononi mwa waovu. Unaposema mikononi mwa wasio haki ni sawa na kusema mikononi mwa waovu. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea watoto wa Esau, au kwa hivi leo wanajiita wazungu, kwambia wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Kwa Mungu alitenga kabisa taifa la watu akawafanya kuwa wasio haki au waovu. Unaona, akawafanya kuwa wanafanya mambo kinyume na yeye. Hivyo ndio Mungu alivyo. Mungu anatengeneza uovu, anatengeneza na mema. Unaona? Ndio maana anaita kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki. Pande zote mbili zinakuwa katika mzani sawa. Anakuambia tangu tumboni wamepotea, wakiwa huko wamepotea kabla hata hawajazaliwa, wakisema uongo, sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka. Watoto, ndio maana utawala wa Rumi ambao wanatawala watoto wa Esau wamefananishwa na nini? Na joka. Ukienda kusoma Ufunuo wa Yohana 12 utaliona lile joka alikuwa anataka kummeza Mary, ati Mary anamzaa nani? Anamzaa Yesu. Lile joka likakokota nyota, theluthi ya nyota. Lile joka lilikuwa inaongelea utawala wa Rumi, ambaye utawala wa Rumi ni Esau Edom. Unaona? Kwa hiyo tuende kwenye hiyo Ayubu ambayo tunaiongelea sana hapa, maana mtu atasema hiyo Ayubu mbona hauendi kwenye hiyo Ayubu? Ayubu 9:24 nakwambia dunia imetiwa mikononi mwa waovu, au kwa Kiingereza tunaita ma banking family. Kwenye kale ka video nilikuwa na kuonyesha hapo, kuna jamaa alianza kuwataja kina Rockefeller, kina Rothschild. Hapa duniani kuna familia 13 ambazo zinatawala uchumi wa dunia. Yaani wale wako juu ya serikali ya Marekani. Ndio maana huwa unasikiaga kuna nini? Kuna maneno huwa yako mtaani kwamba rais wa Marekani huwa anachaguliwa kabla hajawa rais. Na marais wa Marekani wote ni ndugu. Ukienda kuangalia familia zao wote ni ndugu, wana undugu fulani. Wanaowaweka wale marais, kwa sababu Marekani ndio taifa lenye nguvu hapa duniani. Kama kuna watu Wana uwezo wa kuweka rais wa Marekani, kuamua rais wa Marekani awe nani. Hao ndio wenye nguvu zaidi hapa duniani. Hao ndio waovu wanaoongelewa hapa. Kwa hiyo ukienda kusoma huko, dunia inatawaliwa na familia 13. Familia ya kwanza ni familia ya mzee Rothschild. Unaona, ambaye huyu Rothschild alikuwa zamani huko Uingereza huko. Wakati wazungu wanakuja wanaanza kuitawala dunia kwenda kwenye karne ya 14, hii familia ndio iliwapa nguvu wazungu wakati wanatupindua sisi. Hapo hapo ndio wanatokea wakina nani, wakina Papa Alexander wa sita na mtoto wake Kaisari Borgia, ambaye Kaisari Borgia ndio picha ya Yesu unayoiona sasa hivi, ndio picha yake yule. Leonardo da Vinci, kuna mtu anaitwa Leonardo da Vinci na nani yule jamaa anaitwa mwingine ni Angelo sijui, wakamchora yule jamaa, afu yule jamaa alikuwa ni shoga. Unaona sasa Esau alivyo na mambo ya kinyume. Ndio maana huyu jamaa hawezi akafanya mambo yaliyo sahihi. Yule jamaa alikuwa ni shoga, sasa akafananishwa na mwana wa Mungu. Na huyu Papa Alexander wa sita alikuwa anajiita yeye ni Mungu. Na Wareno kuja kuchukua watumwa huko Afrika, yeye ndo aliwapa barua kwamba nendeni mkawachukue hawa watu Afrika tuje tuwaelimishe. Unawaelimishaje? Unawafundisha umagharibi. Mpaka sasa hivi bado wanatuelimisha, wanafundisha kuwa mashoga, wanafundisha ndoa za jinsia moja, wanafundisha wanawake wetu kuoana kwa wao kwa wao, wanafundisha wanawake wetu kulala na mbwa, wanafundisha haki sawa, wanakuambia kwamba sheria zimepitwa na wakati. Sheria zitapitaje na wakati? Kukiwa na wezi, wazinzi, wanaozini, watu wanaiba mipaka ya watu, watu wanawanyanyasa wajane, sheria inapitaje na wakati? Sheria ndio maisha. Hata nyumbani kwako wewe unaishi pale kwenye nyumba yako ndogo yenye chumba kimoja, una sheria. Hapa nyumbani kwangu mke wangu anatakiwa urudi saa 2 za usiku, hiyo ni mwisho. Zaidi ya hapo usirudi hapa au nitakupa talaka. Hizo ni sheria. Ukisema sheria zimepitwa na wakati, hapa nyumbani kwangu sheria zimepitwa na wakati, ushangaa mke wako anarudi saa 11 asubuhi amelewa, anashushwa na bodaboda, na bodaboda anamwambia kwamba tukutane tena na kesho. Hakuna sheria. Na unakasirika kwa nini? Kwa sababu hakuna sheria. Kwa hiyo hapo sasa nilikuwa nataka nikuonyeshe kwamba muovu ni nani au mpinga Kristo ni nani. Ni taifa la watu kabisa ambao lilitengwa na Mungu. Mungu wakati anaumba watu akatenga taifa, yani wao hawawezi wakafanya mema. Ndio maana unakuta wazungu wanachunguza kufanya uovu, wanachunguza kukudunga madawa. Watu wanaulizaka kwa nini watu siku hizi hawaishi maisha marefu? Kwa sababu ya haya madawa, mavyakula. Wamekuja wakaharibu vyakula vyetu. Na kama ule msemo unavyosema, dhambi ni tamu kuliko nini? Kuliko haki. Hata haya mavyakula ambayo yamekatazwa kwenye Biblia, haya mavyakula ambayo yanaleta magonjwa ndio matamu. Mfano chips ni tamu sana. Makuku ya kisasa haya manini, mavyakula ya kutoka huko mabaga manini matamu sana ya magharibi. Lakini mwisho wake ndio hapa maisha, tunaishi maisha mafupi. Visukari nini, pressure, unakuta mtoto wa miaka 20 na ngapi ana pressure. Kwa hiyo kila anachoshika huyu jamaa, huyu muovu, adui yetu. Na ukienda kusoma kwenye Zaburi ya 83, Biblia imetaja maadui yetu. Adui yetu wa kwanza pale ni Esau, Edom, watoto wa Esau. Au kwa hivyo leo wamekuja na majina mengine, wanajificha. Hawa jamaa ambao tuliposoma kwenye Zaburi ya 58 wamefananishwa na nyoka. Nyoka ni mjanja mjanja sana, anajificha ficha. Kwa hiyo wamejificha katika utambulisho mbalimbali. Wanajiita wao ni wazungu, wanajiita wao ni Warusi, wanajiita wao ni watu ni wa Argentina, wanajiita wao ni watu wa Chile, sisi ni wa Chile bwana, sisi ni wa Marekani. Ndio maana Biblia inakwambia mpaka afunuliwe yule mkengeufu ndio ule mwisho utakuja. Kwa hiyo sisi sasa tumekuja kumfunua, tunamwambia kwamba wewe ni Esau Edom na wewe ndio muovu kulingana na Biblia. Na haya mambo yote tumeweza kufanya hivi kwa sababu ya hawa Bahashem ya Washai. Kwa hiyo nitamaliza hili nani haya mafundisho yangu ya hii Jumapili kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bahashem ya Washai Bahashem ya Kaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya Kiebrania ambayo inamaanisha aliyeko. Bahashem ni kwa jina la Yahawa Shai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo, jina lake anaitwa Yahawa Shai, kumaanisha mkombozi wa wana wa Israeli. Tumekuja kukombolewa kutoka katika makucha ya Esau, kwa sababu hiyo alama ya mnyama na huu mfumo wa mnyama unaokuja hapo mbele na umeanza kuonyesha makucha yake kuanzia kwenye corona pale mpaka sasa hivi tunakoelekea. Hautaweza kujiokoa wewe mwenyewe hata ukaishi msituni.
Unahitaji wokovu kutoka kwa Yahweh Bahashem Yahawashi. Kwa kufikia hapo tunafikia mwisho.